Ana haki ya kuoa wake wanne. So awe wa kwanza ni wa pili, hamna shida, ila nampenda Mbosso. Nilikutana na yeye Kibati, nilikutana na yeye akaniambia, akanipa namba, akaniambia atatupigia simu. Sasa akanipigia simu ikawa tuelewani vizuri. Akaniambia atanipa fare nirudi nyumbani. Ila mimi siko tayari kurudi. Juu nampenda. Najua mtu wa kike hafai kumwambia mwanaume, ila mimi kivyangu nimetoa tu mimi mwenyewe amri kuja nimwambie yeye nampenda. Juu sasa ndakaa Kenya, kuna wanaume wengi wananitaka, nataka kunioa, ila mimi siko tayari.
Oh, okay, sawa. Sasa unadai kwamba unampenda sana Mbosso. Sasa kama ulikuwa naye jana kama ulivyosema hapo, kwa nini hukuamua kumwambia au kuweka wazi hisia zako kwamba unampenda and stuff?
Jana sikuwa na nafasi ya kumwambia juu alikuwa ananiambia nitakupa fare urudi nyumbani. Mimi nilimwambia mimi napenda kuimba, mimi napenda beauty. So sasa nikaona tuelewani vizuri. Akanipandisha gari tukaenda tukafika mahali afu tukarudi hapa. Akanipa 10,000, akaniambia tumia hizi, kesho mimi nitakukujia hapa. Twende tukate tikiti ya kwenda nyumbani, ila mimi siko tayari kwenda nyumbani bila jibu yake yeye.
Ila familia yako, wazazi wako wako wapi? Na je, wanajua kwamba upo Tanzania na umekuja kumfuata Mbosso au kule umeondoka kimya kimya, hakuna mtu mwenye taarifa zako?
Mimi nilikuja juu na nilikuwa nimejua chochote kenye kita happen, kita happen tu mbele. Chochote kenye kitanikuta, kinanikuta tu mbele. Juu nimekuja kumtafuta yeye. So mimi niko tayari kufanya kila kitu juu yake yeye. Labda nitakuwa nimemuongelea sana akasikia vibaya. Ila hapa nimemuongelea juu nampenda mimi, kimimi nampenda. Simpendi ati kibrother, nampenda kimapenzi. Si ati nimempenda jana majuzi. Nilimpenda tangu ya Moto Bent. Nilimpendea hapo. Sasa ndo nikasema nikauza simu yangu moja, nikapata fare kuja huku.
Lakini sasa Munira, unajua kwamba Mbosso yupo katika mahusiano sasa hivi na ni mahusiano ambayo